Tazama Mwaminifu TV, mwangaza wa jamii. Unatazama Mwaminifu TV, mwangaza wa jamii.
Ni mwaka mpya, mwaka mpya ni Januari 3, Januari 3 mwaka wa 2024. Oh my, ni mwaka mpya kabisa, Januari 3 mwaka wa 2024, mwaka wa 2023. Mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, umeshaondoka, umesha sasa rudi nyuma yetu, na sasa tumeingia katika mwaka mpya wa 2024. Hujambo popote pale ulipo na karibu tena. Tumeanza mwaka huu na mambo mapya. Ninajua hata wewe popote pale ulipo kuna mambo ambayo umefanya resolution za mwaka huu wa 2024, na usiangalie kama mambo hayakufanyika mwaka uliokwisha wa 2023. Huu ni mwaka mpya na mambo mapya, na huu ni mwaka ambao hatujawahi uona tena tangu misingi ya ulimwengu huu, na kwa hiyo usikae kama uko 2023. Nataka nikaweze kutoa mawazo yako mwaka uliokwisha, kwa sababu tumeingia mwaka huu mpya wa 2024. Na mimi huwa ninakwambia ya kwamba maadamu umeamuka na maadamu ungali uko hai, bado lipo tumaini, na jambo ama maisha yako yanaweza yakabadilika wakati wowote kuanzia sasa. Ni kwa sababu Mungu hajamalizana na wewe. Karibu sana popote pale ulipo, niandikie ujumbe mfupi katika namba yangu ya +254 2 plus 254 721 48 922. Hiyo namba inafanya kazi sawasawa. Hebu jaribu uone kama WhatsApp itaingia. Plus 254 721 48 922. Hapa kwa Facebook ya Mwaminifu Television tuandikie comment, tuambie unatupokea ukiwa katika maeneo gani, na vile vile hapa kwa YouTube channel ya Mwaminifu Television tuandikie ukaweze kutuambia unatupokea ukiwa maeneo gani katika dunia hii. Pengine mahali pale ulipo ni asubuhi, pengine kule uliko ni mchana, pengine ni usiku. Tuandikie tu ukaweze kutuambia unatupokea ukiwa katika maeneo gani, mahali Mungu amekuweka kwa sasa. Kipindi ni Bado Lipo Tumaini, runinga ni ya Mwaminifu, mwangaza wa jamii. Mimi nami majina yangu hayajabadilika, ni yale yale tuliyokuwa nayo mwaka wa 2023, lakini basi kiroho changu kimebadilika. Ninataka nikaweze kukua zaidi ya vile ambavyo nilivyokuwa mwaka uliokwisha, lakini jina halijabadilika. Jina langu ni Joel Barton na niko hapa London. Kipindi hiki nakuletea moja kwa moja kutoka hapa London, na kesho yako ni nzuri kuliko leo. Siri ya mwaka huu ndio hii hapa, nataka nikaweze kukuambia. Najua mwaka uliokwisha ulikuwa na mipangilio mingi na maybe mambo hayakwenda sawasawa, lakini siri ya mwaka huu ndio hii. Hiyo ndio ya hiyo ndio siri ya mwaka huu wa 2024. I'm telling you.
Nilitambua siri baada ya kuhangaika na masumbuko mengi, misukasuko hapa na pale, amani sikupata, furaha sikupata, upendo sikupata, siri ni maombi. Nimetambua siri, siri ni maombi, siri ya kuinuliwa, siri ni maombi, siri ya kubarikiwa.
Anaitwa Jane Wahome na wimbo wake Siri ni Maombi.
Nayo mimi siri ni maombi. Oh, siri, siri, siri.
Yeye ndiye aliyetufungulia kipindi siku hii ya leo na wimbo mzuri sana hapa. Huyu ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na yuko kule katika maeneo ya Mombasa, kule katika pwani ya Kenya, Mombasa kule. Majina yake anaitwa Jane Wahome na wimbo wake mzuri sana usemao Siri ni Maombi. Na hata nitaka nikaweze kukwambia vilevile, popote pale ulipo mtazamaji wa runinga ya Mwaminifu, hatutoweza kutoboa mwaka huu kama hatutoenenda pamoja na maombi.
Siri, nimetambua siri, siri ni maombi, siri ya kuinuliwa, siri ni maombi.
Usiniambie mwaka jana uliomba. Hapana, kama uliomba omba, na kama hukuomba omba. Mwaka huu ni mwaka wa maombi, kwa sababu siri ni maombi.
Oh, siri, siri,
Unakubaliana na mimi ama vipi? Kama unakubaliana na mimi ya kwamba siri ni maombi, niandikie ujumbe mfupi hapa kwa komenti ya Mwaminifu Television na vile vile hapa kwa YouTube channel ya Mwaminifu Television. Asante sana kwa sababu ya kutufanya namba moja. Uniambie kweli unakubaliana na mimi, siri ni maombi.
Siri ni maombi. Nimetambua siri, siri ni maombi. Siri ya kuinuliwa, siri ni maombi. Siri ya kubarikiwa.
Niandikie ujumbe uniambie kama unanipokea loud and clear, kama mahali uliko sauti unaipokea sawasawa. Mimi niko hapa nikaweze kukuletea kipindi hiki na vile vile baadaye nikusomee neno la Mungu ambalo tutaanza mwaka nalo. Kwa hiyo usiondoke katika runinga yako. Runinga ni nyingi, lakini ukaichagua kuitazama runinga ya Mwaminifu. Sisi nasi kutoka hapa ndani ya studio za runinga ya Mwaminifu tunasema asante sana, wewe ni wetu.
Akiwi akiahidi atatenda, tena kwa ujasiri. Ni rafiki wa ajabu, rafiki wa kudumu, rafiki asiyechoka.
Endelea kuyaombea maono haya popote pale ulipo, kwa sababu Yesu aliwaambia wanafunzi wake, kwa mwanadamu hilo haliwezekani, lakini kwa Mungu hakuna lisilowezekana.
Pokea siri.
Kwa hivyo kuna mambo ambayo unaweza ukayaona kana kwamba yanakuwa ni mzigo kwako ama kana kwamba hayawezekani, lakini wewe unaona hayawezekani kwa sababu unayatazama katika mtazamo wa wanadamu. Lakini kupitia neno la Bwana katika kile kitabu cha Mathayo, Yesu Kristo anatuambia kwamba jambo lile ambalo haliwezekani kwa wanadamu, kwake Mungu linawezekana. Kwa hivyo nitufanyeje? Tukae kwa maombi.
Tunakuomba unapozuru wengine, Baba usitupite, tumegundua siri. Jehova tunakuomba.
Asante sana Jeni Wahome, anasema kwamba bado lipo tumaini, anabarikiwa na kipindi cha siku hii ya leo cha Wednesday hii ya tarehe 3 mwezi wa Januari mwaka mpya huu wa 2024. Karibu sana popote pale ulipo mpenzi mtazamaji wa runinga ya Mwaminifu, naamini ya kwamba umzima na ubuheri wa afya popote pale ulipo. Karibu sana na Bwana atakubariki. Tuendelee na kipindi wakati huu.
Baba.
Basi nitazidi kukuambia kwamba siri ni maombi, hakuna njia nyingine. Siri ni maombi. Ukitaka maisha yako yakafanikiwe katika mwaka huu wa 2024, basi siri ni maombi, asikudanganye mtu.
Maombi ndiyo silaha inayozuilia
Wimbo kama huu ninaoucheza hapa, ukiusikia hapa kwa YouTube channel ya Mwaminifu Television na vile vile hapa kwa Facebook ya Mwaminifu Television, ujue ya kwamba mwimbaji huyu ameniruhusu nikaweze kucheza ili ukaweze kubariki mioyo ya watu wa Mungu.
Siri ya kuinuliwa, siri ya kubarikiwa.
Mwimbaji huyu anasema kwamba siri ziko nyingi, lakini ile anayoijua na vile vile ile ambayo siri ninayojua ni kwamba siri ni maombi tu. Mtume Kibaki, ukiwa kule maeneo ya Mwihoko, salimika sana. Sijui kama pia we unakubaliana na mimi, mwaka huu ni mwaka wa maombi.
Nilipata furaha ndani ya moyo wangu, amani ninayo tele.
Elisha Wagashura, my big brother, akiwa pale Afya Center Nairobi, Kenya. Pokea salamu za ndugu yako akiwa hapa London.
Siri ni maombi.
My brother Elisha, salimia Phoebe sana, mwalimu wa Sunday School katika kanisa la PCG pale Bahati.
Siri ya kubarikiwa.
Kipenzi chako mke wako huyu Phoebe Wanjiru, mama yake Gashura na Nyambura. Wasalimike sana, ninawapenda na upendo wa Kristo.
Mimi. Siri ni maombi. Oh, siri, siri, siri ni maombi.
Siri ni maombi, hakuna njia nyingine. Siri, mpenzi mtazamaji wa runinga ya Mwaminifu, kama unataka maisha yako yakabadilike katika mwaka huu wa 2024, nataka nikuambia kwamba siri ni maombi. Unapokaa katika maombi, maisha yako yatabadilika.
Siri ninayo mimi. Siri ni maombi. Oh, siri, siri, eh. Siri ni maombi. Maombi ndiyo silaha inayozuilia mishale yote ya adui yanayoturushia. Kufunga na kuomba ni chakula cha Mkristo. Jifunze kuomba wewe, nawe utagundua siri. Nimetambua siri. Siri ni maombi. Siri ya kuinuliwa. Siri ni maombi. Siri ya kubarikiwa.
Mchungaji Shindano, Pastor Shindano wa Shindano anasema kwamba siri ni maombi.
Siri ni maombi. Oh, siri, siri, eh. Siri ni maombi.
Kuna mwanadada hapa ameniandikia ujumbe, ananiambia yuko kule Mombasa, maeneo ya Mwembe Tayari, anaitwa Jane. Jane, salimika sana, nimepokea salamu zako na endelea kuitazama runinga ya Mwaminifu. Wewe Jane ni wetu.
Siri ni maombi.
Sambaza hii injili kabisa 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 popote pale ulipo maeneo ya Mombasa, eneza injili ya Mwaminifu Television, waambie wapendwa, siri ni maombi tu.
Siri ya kuimarishwa. Siri ninayo mimi. Siri ni maombi.
Teacher Wycliffe, unasikia hayo? Salimie sana director wa Junior Academy inaitwa Destiny Junior Academy, Madam Spencer,
Bwana ni mwaminifu tena
akiwa kule maeneo ya Mwihoko Githurai katika kaunti ya Kiambu, Kenya.
tena kwa ujasiri ni rafiki wa ajabu, rafiki.
Madam, siri ni maombi, na kwa sababu ninajua wewe huwa unaomba, basi endelea kutuombea vile vile.
Mpendwa, pokea siri. Oh dada, pokea siri.
Mwaka huu wa 2024 Destiny Junior Academy ni lazima ipae katika kiwango kingine katika jina la Yesu.
Oh, siri, siri, eh. Oh, siri, siri, eh. Jehova, tunakuomba unapozuru wengine, Baba usitupite, tumegundua siri. Jehova, tunakuomba unapozuru wengine, Baba usitupite, tumegundua siri. Unapozuru wengine, unapobariki wengine, unapoinua wengine, unapofariji wengine, Baba unapotakasa wengine, Baba, Baba.
Asante sana, asante sana kwa sababu ya utazamaji wako mwema. Nataka nikaweze kuchukua nafasi hii nikaweze kusalimia. Kuna rafiki yangu hapa anaitwa Jose, yuko kule Nakuru. Salimika sana Jose, na Bwana aendelee kukubariki. Hii inaitwa Runinga ya Mwaminifu, Mwangaza wa Jamii, na tuko hapa London. Kipindi kinaitwa Bado Lipo Tumaini, na kwa sababu hiyo huu si wakati wa kukata tamaa, ni kwa sababu huwa ninakuambia kwamba kesho yako ni nzuri kuliko leo. Kesho yako ni nzuri kuliko leo, ni kwa sababu aliyekuumba Mungu bado hajamalizana na wewe, na ndio maana yake basi akakupa hii siku na akakupa nafasi nyingine ya kuona mwaka huu wa 2024. Naitwa Jane Wahome na wimbo wake ambao nilidhani sijui kama ametoa wimbo mwingine, huu ndio niliouacha wimbo unaosema kwamba Mutumia Ngatha. Ilikuwa ni ombi lake dada yetu Jane Wahome nikaweze kucheza nyimbo zake hapa katika studio za runinga ya Mwaminifu, na ndivyo hivyo ninavyofanya kwa sababu tunainua vipawa na vile vile tunaieneza injili ya Kristo Yesu.
Thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa itheru maandĩko maramwĩta mũtumia kĩrorerwa, nĩakagĩra nyũmba ona agaicũhia itugĩ ciake mũgwanja. Mũtumia ũcio ngatha, mũtumia kĩrorerwa, mũtumia wa kwendeka akĩoneka kũ harĩ Jehova. Mũtumia ũcio ngatha nĩohaga hinya njohero, akehotora mwĩhotoro, akanyitia wega akĩruta wĩra. Nĩonaga wonjorithia wake nĩ ũrĩ na wongereri, tawa wake ũgakĩraraga ũgĩakanaga mahinda mothe. Mũtumia ũcio ngatha, mũtumia kĩrorerwa, mũtumia wa kwendeka akĩoneka kũ harĩ Jehova.
Nataka tukaweze kulisoma neno la Mungu ambalo litafungua mwaka huu hapa ndani ya studio za runinga ya Mwaminifu. Na siku hii ya leo nataka tukaweze kuangalia maandiko ambayo yako katika kitabu cha Kutoka na 33 na tunasoma mstari wa 13 hadi mstari wa 15.
Mũtumia ũcio ngatha nĩ thũmbĩ ya mũthuriwe, ĩndĩ mũka ũrĩa ũconorithagia.
Niandikia ujumbe mfupi uniambie unanipokea ukiwa katika maeneo gani hapa duniani. Asante sana kwa sababu ya wale watu ambao wanaitazama runinga ya Mwaminifu wakiwa hapa UK. Tuko na watu ambao wako hapa London na wananiambia kwamba wanaipenda sana runinga ya Mwaminifu, na tunaendelea kushukuru Mungu kwa sababu yao wakiongozwa na Peter. Asante sana Peter, na Bwana akubariki. My brother Gabriel akiwa kule Doha, Bwana akulinde na Bwana akaweze kuyatenda ama Bwana akaendelee kuyatimiza mapenzi yake juu ya maisha yako katika mwaka huu wa 2022, na ni ombi lako ya kwamba Bwana akukumbuke.
Ciana cia mũtumia ũcio irũgamaga na igũrũ
Phoebe Alusa akiwa kule Dubai, Bwana akubariki sana dada yangu, asante sana.
matukũ mothe.
Hawa ni baadhi ya wale watazamaji ambao huwa hawachoki kwa sababu ya kuitazama runinga ya Mwaminifu, na wale ambao wanasema ya kwamba bado kweli lipo tumaini.
Ngatha na makĩrĩte othe.
Hawa ni wale ambao hawakukata tamaa wakati maisha yalipoinuka kinyume nao, sababu wakati mwingine hali huwa zinainuka kinyume na maisha yetu, lakini anapokuja Mungu anaondoa kila kizuizi. Na kwa hiyo ni maombi yangu ya kwamba mwaka huu wa 2024 Mungu wa mbinguni atakuondolea kizuizi hicho ambacho kimekusukuma mwaka uliokwisha na miaka hiyo mingine, pengine ulikuwa umesahaulika, lakini nataka nikaweze kuamini pamoja na wewe ya kwamba mwaka huu utakuwa ni mwaka wa mabadiliko. Usivuke mwaka na changamoto za mwaka wa 2023, 2023, samahani. Nataka nikaweze kukusihi kwa jina la Yesu ya kwamba tumevuka mwaka na mambo ya mwaka uliokwisha wa 2023 tumeyaacha nyuma.
Maandĩko maramwĩta mũtumia kĩrorerwa.
Na watu waliopenda ama wangependa kuvuka mwaka lakini hawakuweza. Wengine wamelala katika usingizi wa milele, wengine ni wagonjwa, wengine wako katika hali tofauti ambazo huwa zinakumba mwanadamu, lakini wewe unanitazama popote pale ulipo, nataka nikaweze kukutia moyo katika kipindi hiki cha Bado Lipo Tumaini, nikwambie bado Mungu hajamaliza kazi yako. Kwa hiyo niruhusu nikaweze kukuletea neno la Bwana ambalo tutaenda nalo katika mwaka huu kutoka katika hiki kitabu cha Kutoka 33 na mstari wake wa 13 na mstari wa 15.
Mũtumia ũcio ngatha nĩohaga hinya njohero akĩhotora.
Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, nionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako, ukatukumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Nitarudia. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa.
Mũtumia ũcio ngatha
Ni neno lililoje hilo la kwanza mwaka wa 2024.
Mũkore ũconorithagia.
Huyu ni mtumishi wa Mungu Musa ambaye anaongea na Mungu uso kwa uso. Wakati Bwana alipomwambia achukue wana wa Israeli watoke mahali pale walipokuwa, lakini Musa akamwambia Mungu, usipoenenda pamoja nasi usituambie tutoke hapa.
Ũcio ngatha mũtumia kĩrorerwa mũtumia.
Nayo ndiyo maombi yangu wakati kama huu, na ndiyo maombi yangu mwaka huu wa 2024, ya kwamba tutaanza mwaka na Mungu, na vile vile tusienende peke yetu, tumwambie Bwana aenende pamoja nasi. Uso wake Bwana ukaweze kuenenda pamoja nasi, kwa sababu anasema nitakwenda, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Kwa hivyo kama tunataka kuwapata raha katika mwaka huu wa 2024, wapendwa, ni lazima tukaweze kuchagua kutembea pamoja na Mungu. Ni lazima tukaweze kumkaribisha Mungu katika maisha yetu. Ni lazima tukaweze kujua kwamba Mungu tukiwa pamoja na yeye hatutoshindwa na mambo, hata kana kwamba yatakuwa mazito, yeye atatuvusha. Bwana akamwambia Musa, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha.
Mũtumia ũcio ngatha nĩohaga hinya njohero akĩhotora mwĩhotoro akanya.
Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nasi, ama usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa.
Wongereri tawa wake ũgakĩrara.
Musa alijua siri ya kwamba asipoenda na Mungu huko njiani, hajui ni kitu gani ambacho atakutana nacho. Huenda safari itakuwa ndefu, huenda safari itakuwa ngumu, huenda mambo yatakwama, huenda mambo yatakuwa mazito kwake, lakini akiwa na Mungu mambo yote yatawezekana. Na hivyo ndivyo neno la Bwana linavyotuhimiza asubuhi ya leo ama mchana wa leo ama jioni ya leo, ya kwamba mwaka huu wa 2024 tukaweze kuchagua kuenenda pamoja na Mungu. Mungu akaweze kuwa nasi katika safari ya 2024. Ametuvusha mwaka wa 2023 na tumeingia mwaka mpya, na kwa hiyo ni maombi yetu ya kwamba Bwana uenende pamoja nasi.
Ĩndĩ mũkore ũconorithagia mũthuriwe ũcio ndangĩendeka.
Kwa sababu uso wako Bwana ukienda pamoja nasi utatupa raha njiani, na mwaka wa 2024 tutapata raha, yani tutapata neema na kibali, yani grace ya Mungu ikaweze kuandamana pamoja nasi.
Mũtumia wa kwendeka.
Favor ya Mungu ikaweze kuwa juu yetu katika mambo yote ambayo tunayafanya katika biashara zetu. Kama kuna biashara unatamani kufungua ama kuna huduma unataka kufungua katika mwaka huu wa 2024, Mungu atakapokuwa pamoja nawe atakupa wepesi.
Ciana cia mũtumia ũcio irũgamaga na igũrũ makoiga rorathimwo maitũ witũ matukũ mothe mũthuriwe no kũgatha atũraga mũgathaga akamwĩra andũ anja nĩ aingĩ manatuĩka ngatha no makĩrĩte othe mũtumia ũcio ngatha mũtumia kĩrorerwa mũtumia wa kwendeka akĩoneka kũ harĩ Jehova.
Asante sana kwa sababu ya utazamaji wako mwema. Niandikie ujumbe mfupi kule kwa +254 kwa WhatsApp 72148922, niambie unanipokea ukiwa katika maeneo gani. Mwangi akiwa maeneo ya Githurai kia 45 kule katika kaunti ya Nairobi, Kenya. Asante, nimepokea salamu zangu. Asante sana kwa sababu ya utazamaji wako mwema.
Mutumia ũcio ngatha, mutumia kĩrorerwa, mutumia wa kwendeka akĩoneka kũ harĩ Jehova.
Asante sana dada yetu Jane Wahome na wimbo wako mzuri sana Mutumia Agatha. Krismasi imekwisha na sasa tumeingia katika mwaka mpya, na kwa hiyo ni vyema tukaweze kujipanga sawasawa na mwaka huu na tukaweze kumwambia Mungu akatutangulie katika kila jambo. Naitwa Betty Alex. Anatawala Yesu.
Anatawala, Yesu anatawala.
Asante sana.
Anatawala, Yesu anatawala milele. Anatawala, Yesu anatawala milele.
Nataka nikuache na wimbo huu ukaweze kukutia moyo tunapomalizia malizia kipindi siku hii ya leo. Tutaonana wiki ijayo katika kipindi cha Bado Lipo Tumaini, siku kama ya leo na masaa kama ya leo.
Yesu anatawala.
Tukaweze kukumbuka vile neno la Bwana lilivyosema ya kwamba usipoenda nasi usituambie tuondoke hapa. Na kwa hivyo hivyo ndivyo nilivyo ama hivyo hivyo ndivyo ningekuambia vile vile mpenzi mtazamaji ya kwamba usianze mwaka huu wa 2024 na akili zako ama kivyako. Mhusishe Mungu, mkaribishe Mungu katika mwaka huu wa 2024. Sijui kama mwaka jana ulimkaribisha Mungu, lakini ningekuhimiza sana mwaka huu wa 2024 ukamkaribisha Mungu katika mambo yako. Mwambie Bwana, chukua ushukani katika maisha yangu, ni kwa sababu siwezi bila wewe. Mwambie Bwana, ninakuhitaji katika kila jambo ambalo ninalofanya. Mwambie Bwana, ninakuhitaji katika biashara yangu, katika jamii yangu, katikati ya watoto wangu. Mwambie Bwana, ninakukaribisha katika kila sehemu ya maisha yangu. Natamani nikaweze kutembea pamoja na wewe, uso wako ukaenene pamoja nami, sababu unapokuwa nami katika safari hii ya mwaka huu wa 2024, najua ya kwamba nitapata raha njiani.
Anatawala, Yesu anatawala.
Ukienenda pamoja na Bwana katika mwaka huu wa 2024, atakuondolea magonjwa, atakuondolea kisirani, atakuondolea nuks, atakuondolea kila hali ambazo zingesimama kinyume na mapenzi yako juu ya maisha yako. Na kwa sababu hiyo, utakapomkubalia Bwana akachukue sehemu katika maisha yako, akuongoze huyu Mungu, basi katika maisha yako utapata raha, ni kwa sababu Bwana atakushindania.
Ndani ya mwamini
Anatawala Yesu, hata sasa Yesu yungali anatawala, na kwa hiyo ni vyema ukaweze kumpa nafasi ya kwanza katika maisha yako katika mwaka huu wa 2024 ili Yesu akatawale katika maisha yako.
Tumtwike Bwana Yesu fedheha zote, alifanyika laana, tubarikiwe, anatupenda sana. Yesu anatawala milele.
Asante sana, asante sana. Nataka nikuage na nikuache na wimbo huu wa Betty Alex ukimalizia malizia kipindi siku hii ya leo. Ni matumaini yangu ya kwamba umebarikiwa na kipindi cha siku hii ya leo cha Bado Lipo Tumaini.
Anatawala, Bwana Yesu anatawala milele. Anatawala maisha yako.
Popote.
Popote ulipo ujue ya kwamba ninakupenda sana na upendo wa Kristo Yesu.
Uhai wako. Anatawala milele. Anatawala kwenye kazi yako. Anatawala milele. Anatawala na mali yako. Anatawala milele. Anatawala watoto wako.
Natawala Yesu katika maisha yetu, na ni vyema tukaweze kumpa nafasi hiyo Bwana akatawale, Bwana akachukua ushukani katika maisha yetu ili akaendelee kutawala. Ndiyo, peke yetu hatuwezi, tunahitaji msaada kutoka kwa Baba, tunahitaji msaada kutoka mbinguni. Maisha yetu ili yafanikiwe, mpenzi mtazamaji wa runinga ya Mwaminifu, tunahitaji msaada kutoka kwa Mungu, kwa sababu hakuna jambo ambalo tunaweza tukajifanyia sisi wenyewe asipotufanyia Baba akiwa mbinguni, Baba wa mbinguni.
Mwachie Yesu.
Na ukishajua hayo basi utamwachia Yesu maisha yako na utamwambia Bwana, usipoenenda nami nitashindwa. Na kwa hiyo nataka nikualike katika maisha yangu ndani ya mwaka huu wa 2024, Baba yangu kaenene pamoja nami, Baba yangu kanitangulie, Baba yangu kaniongoze, ni kwa sababu utakapokuwa nami nitapata raha njiani.
Yeye Bwana ni
Ndiyo, wakati mambo yatakuwa yamekuwa mazito kwa watu wengine, kwako yatakuwa rahisi,
anatawala.
kwa sababu already ulishamhusisha Mungu na ukamwambia Bwana, chukua ushukani, sababu siyawezi haya peke yangu.
Anatawala Bwana Yesu. Anatawala milele.
Kwa heri ya kuonana, Bwana akubariki. Barikiwa na neno hilo ambalo tumelisoma siku hii ya leo. Endelea kulitafakari, endelea kuliamini neno la Mungu, ni kwa sababu hakuna njia nyingine. Na kwa hivyo basi tutaonana wiki ijayo katika kipindi cha Bado Lipo Tumaini. Majina yangu naitwa Joel Barton, kipindi kinaitwa Bado Lipo Tumaini. Hii ni runinga ya Mwaminifu, Mwangaza wa Jamii, na kuletea kipindi hiki moja kwa moja kutoka hapa London.